TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro.
Africa TV2.
Bwana, wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Bado nipo mitaa tofauti tofauti, napita nazungumza na washikaji tofauti tofauti na wafanya biashara tofauti tofauti. Hii hapa ni Africa TV, kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa. Africa TV ikipita sehemu lazima tupate elimu tuweze ku.
Mkono mwanangu.
Asalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Hali yako shekhe wangu?
Kaifa.
Kaifa kaifa.
Wewe unacheza movie ya kichawi kwenye jumba kubwa, unawadanganya wenzako.
Kheri. Kheri kheri.
Wewe sio unanielewa wewe?
Kheri.
Yaani wewe mwenzako unamkimbiza, unajitokeza, bakuli linatembea hivi. Wewe movie yako ile unaikumbuka ile bwana wewe?
Ipi hiyo?
Ile bwana yule bwana Boka yule. Boka wewe nini? Wewe unakujikuta mchawi wewe. Ah, wewe bwana hatari wewe.
Bwana wewe unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Masai, jina langu la kazi bwana.
Masai.
Masai.
Masai mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa hapa hapa Kigogo bwana.
Hapa hapa Kigogo.
Wewe hatari.
Bana, mimi nashukuru kukutana na Masai wa Kigogo. Sasa hii hapa ni Africa TV, tumekuja kupiga story.
Naam.
Hii ni TV ya Kiislamu, vipindi vyake vinahusiana na masuala ya Kiislamu.
Naam.
Kwa hiyo tunafundishana mambo mawili matatu yanayohusiana na Uislamu, au sio bwana?
Swadata. Swadata. Naam.
Basi mimi leo tuungane hapa tuzungumze kwa pamoja, au vipi?
Ase, sawa.
Au vipi Sheikh Masai?
You are welcome. Asante, asante. Wala wewe.
Masheikh, salamu alaikum. Hali zenu? Wema jamani.
Wema.
Bana, maskani inaitwaje?
Hii maskani inaitwa Kigogo Fresh B sokoni.
Kigogo Fresh B sokoni. Nimeona maskani nyingi nyingi. Hii inajishughulisha na nini maskani hii?
Hapa tulipo inajulisha na usafirishaji wa
Mambo mengi, boda
Usafirishaji.
bodaboda kama hivyo unavyotuona.
boda, beba mizigo, wafanya biashara, mambo mengi tu.
Aha, hapa panafanya biashara.
Kama unavyoona stendi ya Msanga, stendi za kwenda mjini.
Pana watu. Aha. Hapa changamoto yetu kubwa ni ipi hapa?
Changamoto zipo nyingi, miundombinu, lakini ingawa serikali inajitahidi sana, imefanya mambo mazuri mpaka sasa hivi. Si umepita pale?
Yaani nimepita.
Panapitika sasa hivi. Zamani palikuwa na bonde la maji pale.
Panapitika vizuri.
Lakini sasa hivi safi, mambo yanaenda vizuri, na huko sokoni miundombinu kama hivyo unavyoona iko vizuri sasa hivi.
Kwenye bodaboda kipindi hiki cha mvua ugumu unakuja wapi? Kipindi hiki cha mvua.
Upo wadau wapo, boda boda upo.
Mimi
Masai.
changamoto bwana iliyoko katika upande wa bodaboda kipindi hiki cha mvua, hususan katika eneo letu hili hapa la Kigogo sokoni, ni barabara mbovu ambayo kutoka lango la sokoni kwenda katika makutano ya barabara, njia panda ya barabara ya rami kuingia sokoni, ndio iliyopo changamoto kubwa.
Kipindi hiki cha mvua. Barabara. Sokoni ndio changamoto kubwa.
Mengineyo, kunyeshewa na mvua ni jambo la kawaida, ni katika harakati za utafutaji wa riziki.
Riziki wa riziki.
Unaona, mambo mengine ni ya kawaida, lakini katika ufanyaji wa biashara au uingiaji wa mabasi, marori na mambo mengine ya ufanyaji wa shughuli za sokoni hapa bana, kiuhalisia barabara, mimi sikilize bana.
Ni kawaida. Ni safi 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 safi. Bwana, hapa mimi bwana nataka nitoe zawadi, lakini nina swali moja jepesi tu.
Naam.
Kwa sisi Waislamu tumeambiwa tufunge. Tufunge ili tutoe unene. Tumeambiwa tufunge ili tumeki, tufunge ili tupunguze kula kula ovyo, au tumeambiwa tufunge kwa sababu zipi?
Jambo la kwanza Mwenyezi Mungu akasema fungeni na mpate afya. Hilo la kwanza ndio ninalofahamu mimi, lakini pia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukiambiwa tumeambiwa tufunge, tumeamrishwa kufunga ili tuwe wembamba mamodo, au tuache kula kula ovyo kwa ajili ya kipindupindu, au tumeambiwa tufunge na Mwenyezi Mungu ili iweje?
Tufunge kwa kumtumikia Mungu au tufunge
Hebu njoo unajua. Hebu njoo unajua. Hebu njoo unajua. Yuko wapi unajua?
Naomba niongee.
Ngoja.
Tufunge ili tupate suna ya Mwenyezi Mungu. Tufunge ili tupate suna ya Mwenyezi Mungu.
Hebu mwingine unajua yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Njoo shekhe wangu bwana, usikae mbali bwana. Hii mic inakufikia huko bwana. Shekhe wangu wewe hapo, kwa uelewa wako. Tunafunga ili tuwe nini sie?
Sumu tafimu, fungeni mtapata afya.
Kwa hiyo tunafunga tunapata afya.
Tupate afya.
Au tunafunga ili hela zetu zisiishe. Ngoja nimfuate ustazi. Shehe, bwana usikataa hicho hicho kidogo ulichojaliwa. Maalim samani bwana, samani. Faisani ya kutafadhali. Jambo la Allah hili bwana, usilikimbie bwana. Jambo hili ni la Allah. Shehe Mufti, salamu alaikum bwana.
Wa alaykum salaam.
Bwana mimi nafahamika kwa jina la Mkojani. Wenzangu wanakufahamu kwa jina la nani?
Omar Abdul Wahab Omar.
Bwana sisi tunataka utupe walau kwa uchache tuweze kupata elimu juu ya hili jambo kwa faida ya mtazamaji na faida ya watu ambao wametuzunguka hapa. Mwezi wa Ramadhani tumeambiwa tufunge ili iwe nini? Kwa uelewa wako wewe.
Tuacha Mungu.
Ili tuwe wacha Mungu. Ili tuwe
Pate tuacha Mungu.
Nyie mmesikia huko nyie? Hebu njoo hapo bwana, vijana walikuwa swali wanalikimbia kimbia. Producer bwana, nimempata mwenye jibu ambalo limenyooka. Jibu ambalo limenyoka. Bwana, hebu waambie vijana tumeambiwa tufunge ili
Tuacha Mungu.
tu.
Kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Naam.
Tumefaradhishwa kufunga kama waliofaradhishwa kuwa kabla yetu ili tupate kuwa wacha Mungu.
Naam. Hakuna mambo mengine. Hakuna, sio tumeambiwa tufunge ili tuwe mamodo tuweze kuvaa singlendi. Hapana. Tumeambiwa tufunge ili tuweze kuwa wacha Mungu, kwa sababu unapofunga unakuwa mcha Mungu. Funga inakuepusha na mambo mengi mengi mengi. Yaani ukifunga wewe mwenyewe unajikuta unanyooka tu, kona kona zinaondoka zenyewe. Mie nani Mkojani kutokea hapa maeneo ya Kigogo, panaitwa Kigogo. Mbona kama tuitikii mabaria Kigogo? Tuko Kigogo Fresh B sokoni, na hii hapa ni Africa TV imepita hapa. Tuseme wanangu, Africa TV imepita hapa. Africa TV mie nani niwapinge? Okay, imefika mpaka tena. Sheikh, ngoja tuchukue zawadi. Ngoja tuchukue zawadi hapa. Una lolote la kuambia watazamaji wa Africa TV katika vipindi vyetu mbalimbali?
Kwa kuambia watazamaji wote kwa ujumla kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba tuangalie tunafanya harakati zetu zote za kidunia, tunakula, tunakunywa, tunatafuta maisha, lakini pia tusisahau kwamba lengo la kuumbwa kwetu si kuja kuangalia tu mipira, kuangalia tu kuendesha bodaboda na hali nyingine. Tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapofanya kazi tutenge na wakati wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapoangalia mambo ya starehe pia tutenge na sehemu ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah katuumba kwa ajili ya kuja kumwabudu yeye. Hakutuumba Allah kwa ajili ya mchezo. Kwa hivyo wasia ninaotoa kwamba tufanyeni kazi kwa ajili ya kutafuta riziki kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, harakati za kidunia kwa sababu ndio tuliumbiwa kufanya harakati kupata maisha na kupata uhai, lakini kumwabudu Allah tuweke mbele. Ndio muhimu Allah aliotuumba hapa, kwa sababu kuna maisha ya baadaye, kuna maisha badala ya kufa.
Basi shekhe wangu, mimi hapa nikupatie zawadi hii ya mashaf pamoja na t-shirt hii, inshallah ikawe kheri kutoka Africa TV. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.
TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro.